Uchawi lazima itoke kwa jina la Yesu. Aliyeshajitamba chao kwa uchawi lazima itoke kwa jina la Yesu. Dalili nyingine, unaamka asubuhi umenyolewa nywele, wameondoka na hatua zako za ufahamu. Unanielewa?
Amen.
Wameiba akili, hatua za akili. Una akili ya biashara, una akili wakikwambia, una akili ya kufika mbali, una akili ukiongea na mtu, ukimpa mtu mashauri anayafuata na anafanikiwa. Wanafunga akili yako, naifungua akili yako kwa jina la Yesu. Waliokunyoa nywele, ninakurudishia nywele zako kwa jina la Yesu. Kutoa kwenye madhabahu zao na kutoka kwenye madhabahu zao. Sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka. Amen. Pokea nguvu ya kutoka, pokea nguvu ya kutoka, pokea nguvu ya kutoka. Hizo ni dalili. Umepata dalili ngapi? Ngapi? Eh? Dalili ya kwanza nimekwambia nini? Wanachukua nyayo. Dalili ya pili, tambaa. Unanielewa? Dalili ya tatu nini? Eh? Nilisema nywele, viatu. Viatu hapo nywele ya ngapi? Ya nne. Pigia Yesu makofi. Halo?
Amen.
Dalili nyingine, wanachukua mate yako. Sema mate. Unasema unapataje? Unapopigia mswaki, sema amina. Wachawi ni majirani zako. Sema amina. Ngoja, nataka awe na kigumizi kwa mmeo. Sema amina. Anyamazishwe kwa mkewe. Sio, unanielewa vizuri? Unapigwa ububu. Amen. Kiongea unakuwa ukienda kwenye interview, wenzako wanaongea English yenyewe, wanaongea ovyo ovyo tu. Sema amina. Unajiumauma tu. Kumbe amekupiga ububu. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Wanafunga hatua zako za uzungumzaji kupitia nini? Mate. Adui atakuletea miwa. Sema miwa. Jirani yako, hey, shoga yangu, miwa hii hapa tafuna ya 500, na hivi napenda uloko. Unaitafuna, kumbe adui analinda, anawinda kinywa chako, ameona una kinywa cha kibali cha kusikilizwa. Ukiongea unasikilizwa na mmeo. Ukiongea unapendwa na watu. Umeletewa miwa ukaitafuna, hapa kashikilia hapo, ukatema, akachukua ganda moja ile uliyotema, akaondoka nalo moja tu, kabeba mdomo wako, naenda kufunga mahali. Leo nakufungua kwa jina la Yesu. Mate yako yaliyoshikiliwa na yafungua leo kwa jina la Yesu. Njia nyingine ya kuchukuliwa mate, ulienda kwa mganga wa kienyeji akakupa kibuyu. Ile kibuyu akakwambia temea huu.
Yes.
Sema tu tu tawile. Sema amena. Ukatema mate, ukaacha mdomo wako hapo kwa mganga wa kienyeji, akakufunika. Alafu unataka bebi akupende, atakupendaje? Huku nenda kwa mganga wa kienyeji. Mpaka tutoe kinywa chako kwa mganga wa kienyeji, ili ukianza kuongea bebi wako akupende, usikilizwe. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapo. Ninaongea vitu vya ndani ili kukusaidia wewe, ili uende sehemu unakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Kuna mtu atakiwa avuke kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo katika maombi haya ya kongamano la maombi Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, usiwe unakosa, uwe unakuja kwenye maombi. Ila Jumatatu funga, Jumanne funga, Jumatano funga, Alhamisi funga, Jumapili funga, siku zote tunafunga mpaka siku 60. Ila tunafunga kwenye maombi juma ngapi? Jumatano na juma ngapi? Na Alhamisi na juma ngapi? Na Ijumaa, siku tatu za kuwekwa huru. Sema amina. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Au wewe unasema sina nauli. Mungu amekutengenezea mazingira hayo ili upate nauli, ili uweze kwenda kwenye hatima yako. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Uende na wewe, nisikuache nyuma. Maana kuna vitu wengine wanavifundisha hapa Jumatatu, watu hawapo. Jumanne wengine hawajaja. Sasa nataka nikuweke na wewe huko uwepo. Sema amen. Ili uvuke. Yesu makofi. Ongeza makofi ya ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutakula harusi nyingi tu hapa, tutakula hivi karibuni. Sema amina. Mimi.
Nimetabiri na imeshakuwa hiyo. Pigia Yesu makofi. Kuna ndoa itatokea hapa. Sema amina. Tutafungwa harusi nyingi. Tutakuwa tunafunga harusi dabo dabo hapa. Maana hili ni kanisa kubwa la watu wengi. Jumapili tutakuwa tunafunga harusi karibu nane hapa. Alafu tutakuwa na wachungaji wengine wengi tu wasaidizi na wachungaji, wewe mchungaji nenda kule kuwakilisha, wewe nenda kule kuwakilisha, wewe nenda kule. Tunafungwa harusi, mtu anaenda kwenye ukumbi wake na mchungaji wake. Na wewe anaenda zake huko. Wewe wengine wanajigawa. Wengine washika nendeni kwa huyu, wengine nendeni kwa huyu, wengine kwa huyu. Ni harusi zimefungwa kwa wakati huu. Tupige makofi. Hayo ndio yatakayotokea hapa kwa jina la Yesu. Sema amen.